Hofu na woga ndilo likujialo. Mkasema hofu na woga ndilo likujialo, ndilo likujialo. Basi naomba utege sikio nikufundishe jambo hili. Haleluya. Kusema hofu na woga ndio likujialo, hatumaanishi au simaanishi kwamba nimeyasendi nimeyatuma yaje kwako. Hapana, namaanisha kwamba unisikilize vizuri. Haleluya. Katika ulimwengu wa giza, hofu na woga ni silaha. Hofu na woga ni silaha, ni kombola na ni mshale. Katika kikao cha wachawi, nguvu za giza wanatumia silaha ya hofu na woga. Kwa hiyo wakati ukifanya shughuli zako, wakati ukiwa katika harakati ya kufanya kazi ya Mungu, yaani ukao ukijua hofu na woga ndilo litakalo kujia, ndilo likujialo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibilisi yeye katika silaha alizonazo yote anayetengeneza makombola anayeambatanisha na hofu, anaambatanishapo na woga. Akirusha ugonjwa anawekapo hofu na woga. Akituma maneno ya mashambulizi ya kushambulia, akiandaa watu jeshi ili kushambulia kwa maneno, eneo hilo la jeshi la maneno, mishale ya maneno, anaambatanishapo na sumu ya woga pamoja na nini? Na hofu, haviachani. Haleluya. Atakaporusha msiba kwako, msiba ukaja kwako, malazi ya ajali, tikisiko lolote lile, ili jambo ukao ukilijua kwamba patatokea kitu kingine kinachoambatanishwa hofu na woga. Pakija malazi, ukipata hasara kwenye biashara, ukituma mzigo ukachelewa, ukiwa unachumbia au unachumbiwa, na ukashangaa sasa vile ulivyokuwa umelenga jambo hili halijatimia kwa wakati mzuri, patatokea hofu na woga. Kwa hiyo ni silaha moja wapo ambayo anaiambatanisha na kuipitisha katika silaha zake zote, ili aweze silaha yake kuwa na uwezo. Ibilisi, pepo mchafu au adui wako, lazima pala awekepo woga au hofu. 24 ndio 24 ndio 3:24 mpaka 25 nasema, kwani kuugua kwangu kwaja kana kwamba ni chakula, na kunguruma kwangu kumemiminika kama maji. Huyu mtu anajiuliza, anasema kwa nini kuugua kwangu kwaja kama chakula? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anashangaa kama mtu apewavyo chai asubuhi saa 3 na kipande cha mkate kitafunwa, alafu muda fulani anaweza akapita pita akapata chipsi, akapata nyama choma, muda fulani akatamani maji akanywa soda, lakini mchana pia akapata mlo wa mchana na usiku vile vile. Anasema kuugua kwangu kwa nini kwaja kama chakula? Ina maana natoka kwenye kuugua siku ya kwanza, wiki inayofuata ameugua tena, wiki ya tatu ameugua tena, miezi mingine ameugua tena, majanga, changamoto inapita tena tena, mambo yanajirudia, matatizo kadha wa kadha yanakaa kwako. Anasema yani vinaletwa kwangu kama chakula. Kwa nini mimi ndio napatwa haya? Kuna wakati mwingine mtu anaweza kufika wakati akajiuliza jambo kama hilo. Ni kweli si kweli? Anasema kuugua kwangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kunaletwa kwangu kama chakula. Natoka katika hili panakuja jambo jingine, natoka janga pangia janga jingine. Kwa nini hivi vitu Mungu anavileta kwangu ni kama chakula au ni shetani? Najiuliza, mbona vimetumwa kama utafikiri ni baraka wakati sio sehemu ya baraka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maisha mtu anaweza kaa anapitia akajiuliza, matatizo haya ndio kwenye kanisa langu, mimi madhabahu yangu, mimi huduma yangu, mimi utumishi wangu ndo una vita, ndo una changamoto, mimi ndo sina amani, mimi ndo nimefarakana na yule, mimi ndo nimekwazana na yule, hivi jambo hili kwani linatokea mimi mara kwa mara? Yaani najiuliza, watu wengi wanakutana changamoto ya namna hii.
Mstari unaofuata wa 25 anasema maana jambo hilo ni charo, ni charo unipata. Maana jambo hilo ni charo unipata, nalo linitiaro hofu unijia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana jambo hilo ni charo unipata, nalo linanitia hofu na woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu wote tamka, sema jambo ni charo, maana jambo hilo ni charo. Rudia tena kwa sauti, maana jambo hilo ni charo. Hiki ni Kiswahili, inamaanisha nini? Huku anasema maana jambo ni kitu ni vitu ninavyo kucha, anasema ni charo, anamaanisha analoliamini, analitarajia, analolikiri, anasema ndo linalompata. Lakini katika kumpata pia anasema limeleta woga na hofu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja yuko hapa kanisani, namtazama mimi namchekelea. Ana matatizo kibao, lakini anahangaika na vitu vingine, wala yuko serious kwenye ujumbe. Utakaa vile vile na usio unanipigia simu. Usio unanipigia simu. Mungu anazungumza na wewe kwenye ujumbe. Halafu baadaye ibada hapo nasema mchungaji, naomba nikuone kidogo. Unaniona kidogo kusema nini? Sikiliza neno la nani? Anasema maana jambo hilo ni charo unipata. Maana jambo hilo ni charo unipata. Wangapi wanafahamu maana ya kumcha Mungu? Kumcha Mungu. Unaona Bwana? Wangapi ambao hawamcha Mungu ni kufuatilia au ni kuamini kile ambacho Mungu anakuelekeza ukifanye. Sasa naye huyu anasema hivi, maana jambo hilo ni charo unipata. Sasa mtu huyu kwake malazi, kwake magonjwa, kwake changamoto vilikuwa vinamujia kama nini? Kama chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akitoka kwenye kesi anaingia kesi nyingine, akitoka kwenye changamoto hii majanga anaingia majanga mengine, akivuka shimo ile anaingia shimo nyingine. Kila anachojaribu cha kwake kimekuwa kibaya, anajaribu kumbe imeshindikana. Lakini yeye, Bwana Yesu asifiwe sana, yeye akafika wakati akabaki kusema mimi ni wa magonjwa, mimi ni wa malazi, mimi ni wa misiba, mimi ni wa kuugua, maisha ya watoto wangu ni haya, maisha ya ndoa yangu ni haya, mimi maisha ya biashara yangu ni haya, mimi riziki yangu haitokuwepo. Anasema sasa, mstari wa 25 anasema hivi, maana jambo nilichalo. Alifika kata akacha, alifika kata akaamini hivyo, alifika kata hivyo akazoea hivyo, yaani akafika wakati akalizika kwamba mimi naamini hivi, yaani jambo litakalonitokea kwenye safari yangu ni ajali, litakalonitokea biashara yangu ni yaani, akafika kata akaamini mimi mke wangu, mimi mume wangu yuko hivi, akaamini watoto wangu huwa lazima waferi, akaamini mimi siwezi kupata kupona, akaamini kwamba hivi, yani mimi siwezi kubadilika, niko hivi, mimi ni mgonjwa siku zote, mimi sio kufanikiwa. Ina maana ukifika katika kiwango hicho, Ibilisi anakuweka katika hali ya kumcha Ibilisi. Mambo yake, matukio yake unayaamini, unayakiri. Hiyo ndio inaitwa, anasema hivi, maana jambo nilichalo unitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayatumikia hayo. Mimi kila mwaka wanazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kila mwaka wanazika. Anafika wakati anaamini hivyo, haamini pia katika upande wa Mungu, ila yeye anaamini katika upande wa matukio ya shetani. Maana jambo nilichalo, niliaminilo, nilifanyalo, nilitumikialo, nalolikiri yananitukia. Lakini hayo anamaliza, anasema mstari 25, anasema hayo yananitukia huleta hofu na woga kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibilisi anapotega mtego kwako, anaporusha shambulizi, anapotuma maneno, anapoanzisha jambo, tukio fulani, tambua na kujua nyuma yake au mbele yake patakuja hofu na woga. Na huyu anasema hivi, maana yale yanayonitokea yanaleta hofu na woga kwangu. Kwa nini? Ni yale anayakiri na yale anayeacha.
Anayaamini, anayatumikia. Amefikia wakati akakiri kwamba maisha yangu mimi ni ya ugonjwa, kanisa langu mimi nakuaga liko namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alifika wakati mtendakazi mshirika huyo akaamini kwamba watu hawezi kuokoka. Anafika wakati anaamini kwamba watu hawezi kupona. Kwa hiyo hata kusurutu kuweka mikono juu ya ugonjwa hapana. Anaamini wala aamini kama kufunga na kuomba kuna majibu yake. Yaani yale ambaye unayatengeneza, unayatumikia, unayakiri, maisha unayopitia yale, anasema ndiye anayetokea. Ujumbe wetu unasemaje? Hofu na woga ndio likutokealo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha katika maisha yako changamoto hiyo inaipitia yote ile, hakikisha umepinga woga au hofu. Usiogope jambo lolote. Unapoogopa na ukatengeneza mazingira ya woga huo, ukajengea msingi, basi ndio inaitwa jambo nilichalo. Mimi naogopa kufanya hiki, mimi naogopa kuokoka, mimi naogopa kuacha dhambi, mimi naogopa kuhubiri Injili, mimi naogopa kuweka mikono juu, mimi naogopa kuanzisha biashara, mimi naogopa kujenga, mimi naogopa yani kuanza kuchumbia, mimi naogopa kukopa hela mara fulani kufanya biashara, mimi naogopa kumwambia yule, mimi naogopa kwenda kuhubiri Injili. Yani hayo ndiyo yatakayotokea, lakini yataleta hofu na woga. Ibilisi akishagundua unaogopa, wewe ni mtu mwenye kuogopa maneno ya watu, wewe ni mtu mwenye kuogopa mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na maana mara kwa mara atakuangusha kwenye shimo la matukio ya namna hiyo. Yatakayokupata ni ya kuogofya, ni ya kutengeneza woga, mashaka, tetemeko, kila kitu yanatokea. Kwa sababu gani? Wewe hujajipanga. Nini ambacho unatakiwa ufanye? Unatakiwa ujipange mapema kwamba nimeanza kilimo, patatokea jambo litishalo la kunitaka kuniogofya, ila sitaogopa, ninasonga mbele. Unatakiwa jipange. Nimetumwa katika huduma, katika utumishi, lazima taka nistaki mbele nakokwenda, nitatokea kukutana na watu wa kunitisha, wa kushindana na huduma yangu, wa kushindana kanisa langu la nyumbani, wa kushindana na ualimu wangu, wa kushindana na uimbaji wangu wa kwaya. Kwa hiyo mtu akienda najua jambo hilo likitokea, najua tayari ni lenyewe, amejipanga kupigana na, anasema sitaogopa, Bwana ni ngome yangu, Bwana ni fimbo yangu, Bwana ni gongo langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anakwenda najua silaha wa shetani anatumiaga hii, akienda kilomita kadhaa akikutana maneno ya watu anasema siwezi kuyaogopa na maneno. Yaani nasimbura njira, najua mtasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijua mme atazungumza hiki, nilijua mwanamke atasema haya. Kwa yale maneno yakija, changamoto ikitokea, upepo dhoruba ikija, hautaogopa. Kwa sababu gani? Umeshajua kwamba jambo hili Ibilisi ndo anapenda kulitumia mara kwa makofi kwa Yesu. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili. Kwa hiyo tumekuwa hatuwezi kazi ya Mungu na tumekuwa maono na harakati zetu zinafia njiani kwa sababu hatuna mpangilio au pia hatujiandaa tukijua kwamba na hatujagundua silaha za Ibilisi anazotumia. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15. Sura ya 15. Mungu atupe neema, muda wote umetuacha, lakini tupate machache tu ya kujifunza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 12. Mstari wa 12 ninasoma. Tuko tayari, tumeona mstari wa 12 mpaka 15, baadaye nitakupeleka 16. Anasema wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. 13. Na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. 15. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu.
Wakafanya mapatano nyakati zile pamoja na mtumishi wa Mungu kwamba tunaamua kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtafuta Mungu ni nini? Tutaacha dhambi. Kumtafuta Mungu ni nini? Tutakuwa ibadani Alhamisi. Kumtafuta Mungu ni nini? Tutakuwepo Jumanne huko Rwengwa. Wakafanya mapatano, tunatakiwa tumtafute Mungu. Nyakati zile kulikuwepo vita namna hiyo ya kuogofya, tetemesho ya namna hiyo, watu wanawatisha, wakikutana mara fulani wakimbizwa, wakikutana mara fulani kuna vita, kuna tetesi mbaya, wanakatishwa tamaa. Lakini watu wa ulimwengu nyakati hizo wote akarudi nyuma, wakatenda dhambi, wakamwasi nani? Wakamwasi Mungu. Sasa jambo lile liogofyayo ndio likawa linawatukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapita katika changamoto nyingi, uzia mwingi sana, majeraha, magonjwa, malazi, wakateseka. Mkono wa Mungu ukawaacha, Ibilisi akapata nafasi kubwa akitawala katika maisha ya watu. Sasa watumishi wa Mungu walivyosimama wakatambua jambo hili, wakasema hivi, kama iuavyo tunafanya mapatano, tunakwenda sisi wote, mdogo kwa mkubwa, mtoto, mama, baba, na yani familia nzima, lazima twende kuomba siku tatu, twende kuomba siku mbili, tutakwenda kumpiga Ibilisi, tutakwenda kufunga, tunaenda kwenye mkutano. Lakini wakawepo baadhi ya wengine wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaogopa, mimi sitakwenda, mimi sitaweza. Sasa mtu mmoja anaposema siwezi, anapoleta hoja ya kushindwa, anapoleta hoja ya mashaka na woga, anasababisha wengine warudi nyuma. Sasa wakaapiana kwamba sisi wote, unaogopa kufa, sasa na sisi tunatangaza vita. Tunatangaza nini? Vita. Sasa atakayekataa kwenda pamoja nasi anauawa, tumuue. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Hebu tufanye hivi kwamba mtu asiyekwenda Kilela kwenye mkutano atauawa, lakini pia na huyu anaogopa Kilela kwamba nikienda nitauawa. Kwa mfano tunaenda vitani, tunaenda Rwengua, huyu anasema sasa kama nikienda Rwengua watoto wangu, familia yangu, kama nikienda Rwengua sasa nitafanyaje siku hizi mbili tatu, nitakula nini, biashara yangu? Sasa wakaapiana kwamba wote tunaenda Rwengua kumtafuta nani? Kumtumikia Mungu. Na asiye kwenda, andaa upanga, andaa mikuki, ni kuuawa. Mdogo kwa mkubwa lazima aende, na asiye kwenda lazima auawe. Sasa watu jamii nyakati hizo wakakosa namna ya kurudi nyuma, kwa sababu nyuma, akirudi nyuma anauawa na wale wenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akisonga mbele anakwenda vitani, yawezekana kuna anakokwenda akanusurika, kwa sababu wanakwenda kupigana vita wapate ukombozi wao, wapate baraka zao na wapate haki yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile sheria ikawafunga wale watu wasiweze kurudi nyuma. Lengo na dhumuni Mungu alichokuwa anakilenga, akaweka ile mamlaka na sheria ndani ya watumishi wa Mungu kwamba hata kule nyuma ya wale watu wekeni upanga, zuieni, weka sheria ngumu. Hawa watu watakapogundua nyuma hakuna mlango mwingine wa kujificha, watajazwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akishaanza safari akiwa anajua lazima niende na vita ipo, lakini sitaiogopa. Sasa huwezi kumrudisha nyuma kwa sababu ameshagundua Ibilisi ndiyo mwenye kuandaa hofu na woga. Sasa kinachofanya watu mara nyingi warudi nyuma ni njia ya shortcut, ni njia mlango wa pili. Anasema hata nisipookoka nitachukua mafuta ya upako. Haleluya. Yaani mtu anajihurumia, hata nisipoacha dhambi mimi naendelea kuishi, ili mradi tu kwamba parapanda wakati wa mwisho Yesu kuja kuchukua kanisa hujafika, bado nipo nipo na ponda la. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinachofanya watu awe mwoga kwenda mbele, awe mwoga kutofanya hiyo kazi, Ibilisi anamfungulia mlango mwingi. Sasa na wale mlango wa nyuma wakauziba, wakasema mtu asiyekwenda na sisi lazima auawe. Kama ingekuwa ni wewe ungeenda wapi? Ungebaki ukauawa? Kwa hiyo wangeenda mbele wote, wakaenda mbele, wakaapiana, wakaanza kutafuta uso wa nani? Uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibilisi yeye kazi anaifanya, anatengeneza mazingira ya kuogofya, mazingira ya woga. Sasa kama anafungua sehemu nyingine ya pili kwamba nenda kwa mganga wa kienyeji, nenda ukaibe, dhurumu, kafanya uzinzi, kafanya uasherati. Ibilisi anapokuogofya kule mbele penye baraka na mfumo na utakatifu wa Mungu, anaonesha mlango mwingine, lakini ule mlango mwingine baada ya siku, baada ya miaka kadhaa, miezi kadhaa, anakujenga katika msingi wa milele, utakaa kwenye hofu na woga.
Na woga. Yaani hayo ndio atakayokuwa kutukia kila wakati. Huyu mtu akasema hivi, mimi magonjwa, mimi malazi, mimi kuugua kwangu kuanijia kila siku wakati kama chakula. Kwa hiyo Ibilisi akisha kuungamanisha katika mfumo ule, malazi hatatoka kwako, ndoto kama hizi za nyoka hazitatoka kwako, changamoto hazitakosa kwako, pepo wachafu watakukalia, watatesa watoto, watatesa mke, watayumbisha ndoa yako, yani watavuruga kauli na maamuzi yenu mke na mme. Hakuna amani, hakuna uhusiano. Kanisa likisha kuwa na woga na mashaka na tena kazi, sasa hatutopata amani. Freemasonic, pepo wachafu, nguvu za giza wataliteka kanisa, watateka viongozi. Kwa hiyo utakuta kanisa lina kelele tupu kanisani, hakuna amani, hakuna uponyaji, hakuna baraka, ni vurugu tupu. Hakuna cha mzee wa kanisa, hakuna cha mtendakazi wala kiongozi, hakuna cha kasisi yote ile. Watu wanaingia na kutoka, wale wala hawaelewani, hawapatani, yani ni vita vita. Madhabahu imejaa machafu ya kila aina. Kwa sababu gani? Ibilisi aliwatisha katika kuomba, aliwatisha katika kutenda kazi ya Mungu, alikutisha katika kuhubiri Injili, ukajikuta umeacha laini, umetoka katika mfumo wa Mungu, umeingia mfumo mwingine. Baada ya muda, Ibilisi anaanza kuachilia hayo magonjwa, malazi, mateso, kifua, madonda, uzao, yaani vitu vinavurika kila kitu. Yaani muda wote anasema hivi, akasema mimi kilio kwangu, msiba kwangu, huzuni kwangu, kuugua kwangu imekuwa kama chakula kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaujenga msingi, lakini anakutisha kule mbele kwa Mungu, kwenye wokovu siende, kwenye maombi siende, utakatifu siende, kwenye neema ya Mungu siende. Anatengeneza vitu ambavyo vinaweza kutengeneza mazingira kadha wa kadha vikusababishie usiende huko mbele, usifanye hilo jambo. Ikiwa ni mchungaji unatamani kufungwa inashindikana, unatamani kuhubiri injili inashindikana, unatamani umoja wa kanisa inashindikana. Kile unachokijaribu anasema mimi ngoja niache. Ibilisi anaua vipawa na karama kwa njia ya kututisha kwa maneno, anakutisha kwa matukio kadha wa kadha. Kwa hiyo wakati matukio yanakuja, utambue na kujua huyo ni shetani, huyo ni ibilisi, huyo ametumwa na shetani, huyu sio mwanadamu mwenyewe, ibilisi anamtumia. Kataa hofu na woga, alafu nasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanafahamu ukungu? Ukungu. Unaona bwana, kwa lugha ya Kiswahili inaitwa uruo. Ekumanyoruo tekekurumko. Unaona Kiswahili chiwe kumanya. Ehe. Sasa ule ukungu ukiwa unatembea kwa mbali hatua kama 10 mbele, yani panakuwa pameziba, hapaonekani, yani hakuna cha njia, uone mgongo, uone maua, chochote kile, pameziba kabisa. Ile unaposogea ule ukungu unafanya nini? Na wewe unapotea. Maana uliko kanyaga hivi hatua kama tatu mzunguko wa round hivi, wala ukungu huwezi kuupata pale. Unaposogea ukungu unafanya nini? Na wenyewe unasogea. Na giza ndivyo ilivyo, na hofu woga ndivyo ilivyo. Sogelea mazingira, tukio hilo husika ambalo wewe mwenyewe binafsi unajua kwamba hii ndio kazi ya nani, hii ndio huduma ya nani. Yani hapa ndo kuna baraka zangu, hapa ndo kuna uponyaji. Mtu anaweza akakwambia utofanikiwa wala utoweza, si yuko ni mbali, mchungaji yule kanisa hilo. Kataa hivi vitu, ni vitu vya kutisha, vinakujengea msingi wa ukuta. Unaona ni giza, unaona ni ukungu, unaona kote peupe kabisa, jicho haliwezi kupitisha kukatiza. Lakini unaposogelea ile eneo, ukizidi kusogelea hivi, unashangaa ule ukungu unafanya nini? Unasogea, unahama, inahama, unasogea mbele, unakwenda hatua nyingine, mafanikio yanaingia, biashara utaifanya, utaoa, utaolewa, yani utajenga, utafanya biashara. Kwa hiyo siruhusu kinachoitwa woga au hofu katika maisha yako. Kataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unaweza ukawa unafanya kazi ya Mungu namna hiyo, mtu anakupoint, mtu anakuataki kabisa, anapingana na wewe. Yaani vyovyote Ibilisi anatuma mashambulizi, anatumia njia iwezekanavyo upate woga. Utakaporudi nyuma hivi, ukianza kurudi nyuma, yule ukungu unakufuata tena, ukirudi nyuma, giza linakufuata tena, mwisho mwisho unatumbukia katika magonjwa, katika malazi, katika fedhea, katika aibu, katika kushindwa. Mwisho mwisho utatumbukia kwenye ulevi, kwenye ukahaba, unatumbukia mwisho mwisho umepoteza uokovu. Kama ni mchungaji hauna madhabahu tena, kama ulikuwa unaombea wagonjwa wanapona hawaponi tena, kama ulikuwa unahubiri injili kwenye mkutano haipo tena, kwa sababu unakwenda lazima viongozi wa serikali anaweza kukutisha. Naongea na mtu huko pale unaonyesha sinema, anatokea kiongozi anasema hakuna kuonesha pale, ndio natakiwa mwambie moja kwa moja, ninaendelea kuonesha sinema, nikimaliza kuna sheria zifuate mkondo wake, kama nafunguliwa kesi au kama kuna adhabu, kama kuna faini niandikie faini. Kosa nimesha tena malizia kosa moja kwa moja niandikie faini, utajua baadaye.
Hakikisha vitisho vinavyokuja una fight, una bana nacho hicho kitu, lakini target yako ni kwamba siachi kufanya kazi ya nani? Siachi kuomba, siachi kwenda ibadani, siachi kuhudhuria. Anaweza kawa ni mume ni mke, anakuzia ibada, anakuzia maombi, anasimama kinyume na hiyo kazi ya Mungu anaifanya nini? Naifanya. Hakikisha unasimama pale na wewe pia. Hiyo ni hofu na woga vinavyokujia, na ukianza kuvicha, kianza kuvikiri, kivipa nafasi, ndivyo vitakavyokwenda kujia kama chakula siku zote. Kataa kwa jina nani? Makofi kwa Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Mstari wa 16 anasema hivi, mstari wa 10 na ngapi? 15. Soma 15, anasema na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, na naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. 16 hata anasema hata na Maaka mamaye Asa mfalme akamwondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza penye kijito cha Kidroni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Miongoni mwao kulikuwepo mtu ambaye anatengeneza sanamu, anaabudu kitu ambacho sio chenyewe. Lakini toka walipofanya maamuzi ya namna hii, wakafanya kiapo kwa moyo wa kupenda kwamba tunamtafuta Mungu wote kama tulivyo. Ikiwepo mtu anayewoga na mashaka, hataki kwenda kupigana tukitafuta haki yetu. Sasa mtu huyo anataka tukae kwenye maisha namna hii, auawe, tunamuua kabla. Watu wote wakasema bora twende vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyosonga mbele kwenye vita, Mungu akawa pamoja na. Kwa hiyo Mungu hawi na mtu mwenye woga. Mungu hamtumii mtu ambaye mwenye kutetemeshwa. Mungu hamtumii mtu ambaye sio jasiri. Mungu hamtumii mtu ambaye ana mashaka. Mungu anamtumia mtu ambaye anayethubutu kufanya jambo ili mradi tu unajua kwamba ni mapenzi ya nani. Vita iko pale, imeambatanishwa na jambo la Mungu. Ushindani uko pale kwenye kazi ya Mungu hiyo, lakini ni kazi ya Mungu ndiyo, ni haki ya Mungu ndiyo, ni mapenzi ya Mungu sawa, lakini wote wako kinyume na wewe. Unatakiwa usimame, jenga msingi mmoja. Kama nafa nifie kwa Bwana. Lakini maneno ya Mungu anasema kitendo cha kufanya kiapo na watu hao, Mungu akawatokea kwa sababu wameondoka katika msingi wa uoga na hofu, mashaka wameondoa. Wanasema tumeamua, maana kule nyuma kuna upanga, tusiposonga mbele tunauawa. Sasa bora tusonge mbele. Wakajawa na ujasiri, wakawa kitu hiki. Kwa hiyo mtu yeyote kama ni mjasiri, Ibilisi hawezi kuzoea tena. Pepo wachafu wanaporusha mashambulizi unayachekelea, vitu vya kutisha na vichekelea, maneno ya kutetemesha na chekelea. Wewe simama na nani? Wanaweza katunga ajenda mbaya, wakatunga uzushi, chekelea, achana hiyo. Wewe simama kwenye mpango wa Mungu. Bwana akawa pamoja na yule mtu aliyekuwa na sanamu mle ndani anaiabudu, anaichonga, na yenyewe sanamu akaikabidhi, wakaikatakata, wakaivunja vunja, akamwabudu Mungu katika roho na nini. Sanamu tunazo kwenye mioyo, woga tunayo kwenye moyo, mashaka kwenye moyo, huzuni kwenye moyo, magonjwa kwenye moyo. Vitu vinaanzia ndani yetu, vile ambavyo tunavyovicha, tunavyovijengea msingi, tunavyoviendekeza, vinazaa matunda ya siku zote. Madhara, matatizo yanakaa na kujia kwa sababu gani? Wewe unaviabudu, unavicha, umevilizia kwamba hii ndio maisha yangu. Kataa uoga na mashaka. Haleluya! Usimpe ibilisi nafasi kwenye kitu kama hicho. Nenda pigana vita, maneno atakuja, unasikia. Ukisikia neno lile shambulizi linakuja, ni kama unatetemeka. Simama, tamka, sema kwa Yesu, nifunike ni nini na kwenda. Wote wanne watano wanakataa, lakini unaona ni mapenzi ya Mungu, wao wamepotea. Nenda songa mbele peke yako.
Kodi ya nyumba sikulipii kwa sababu unaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema, unasikia kama hofu na woga inakujia. Hivi nitakwendaje kwenda kurudi? Kwenda 3000, kurudi 3000. Hivi mwezi mmoja, hivi kuna nitapaweza? Ibilisi analeta mawazo yanaingia kwenye moyo. Unasikia hofu, unasikia woga. Kweli nitapata nauli? Kweli mimi nitayaweza? Mimi Ruengwa ni mbali, Kensiona ni mbali. Mimi nitaendaje? Nitaongozaje makanisa yote mawili, makanisa nyumbani? Mimi nitaendaje kwenye kweli mimi nitafunga siku mbili? Maombi ya kufunga. Anaona siku ya kwanza ya tatu, anahesabu siku ya kwanza, siku ya nne, miogo. Nakuwa natafuna pale asubuhi na kunywa uji. Ni ndogo wanakulaga viporo kabla mume wangu hajapiga na bila zake nyuma. Kwanza sasa hivi saa 6 nasikia nina njaa. Nasikia nataka kama kufa hivi, nikifunga kwa siku mbili nitafia mo. Anaruhusu hofu na woga. Bwana akaona amekuwa jasiri, wakaanza hatua kwenda. Bwana akawa pamoja na ile sanamu ilikuwa kwenye mioyo yao ikavunjwa vunjwa na kupasuliwa, wakawa imara. Bwana akawatumia kwa sababu wameondoa hofu na woga. Ndoa yako imekuwa na changamoto, wewe ni mwoga, ni mhofu, pepo wachafu wanarusha mashambulizi, unasikiliza, umeshindwa kulima, umeshindwa kuvuna, umeshindwa kupanda, umeshindwa kusimama na Mungu. Wewe hauna maamuzi magumu. Lazima ufanye maamuzi magumu ambaye anakupelekea kana kwamba unakwenda kama kujiua, ni kama unahatarisha watoto, ni kama unahatarisha ndoa, ni kama umehatarisha mji wako, ni kama umehatarisha hata wakati mwingine madhabahu. Kumbe wala uhatarishi, kuna mamlaka ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Ni kama unahatarisha watu watapotea, kumbe hawatapotea. Mungu anawatakasa, Mungu anawageuza. Unasimama, unaondoa hofu na woga, unaihubiri kweli, unakemea dhambi, unabomoa msingi, unajenga msingi mwingine, unasambaratisha yale ambayo sio yenyewe, ambako mlango imekuwa ni mlango wa shetani akipitia mara kwa mara. Angusha ngome hiyo, angusha ukuta huo, anzisha jambo jipya. Watazamaji, wasikilizaji, hata wewe unaweza kuona ni kama umepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikufundishe maneno haya. Kuna huu mti wa mkahawa. Haleluya. Mkahawa zikisha vunwa sana, zikaenda miaka kama 7, miaka 10, kikisogea mbele kapanda juu, ikarefuka matawi yake. Sasa naanza kuweka matunda machache, kawa zinaingia kidogo. Lakini mtu mmoja anayejitambua akichukua ile miti akaikata ile miti matawi yake, ndani ya miezi mitatu minne panachipuka tena matawi mengi. Yale matawi yakichipuka akifikia hapa, yanaanza sasa kuzaliana. Mvua ikinyesha, zikichanua, zinaweka matunda mengi. Kwa hiyo akiingia kwenye shamba, kama ukiamua anasema mwaka mmoja huu sitavuna. Sitavuna. Lakini miaka inayofuata mingine, sasa utashangaa una shamba jipya, yani kahawa zote ni vijana. Lakini ile mwenye kuhurumia, nikiukata sasa nitavuna wapi? Niking'oa sasa nitakuwa nimeharibu vitu vyote. Yaani ataka hivyo anatoa pale kabeseni. Hata beseni ukipata ni ngumu. Wakati mwingine yale maua yanapukutika yanatoka kwa sababu gani? Ule mti hauna uwezo tena wa kuhifadhi yale matunda mpaka kukomaa. Naongea na mtu. Sasa unaweza ukawa una uoga wa kuharibu jambo, kujenga jambo jingine. Bomoa, jenga kitu kingine. Futa, andika jambo jingine jipya. Okoka. Watanionaje mimi nimebadili mavazi haya? Chana hiyo nguo, vunja vunja kabisa, ondoa mawigi hayo, ondoa mapodozi, futa kabisa, weka kitu kingine ki. Sasa hofu na woga, kile kitu unachokicha, unachokiabudu, unachokiheshimu, yatakaa na kujia siku zote. Ni mlango wa pepo wachafu wanapitia eneo hilo, watakutesa siku zote. Kwako malazi, kwako magonjwa yatakujia kama chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akishaona kuna mtumishi, kuna mtendakazi amesubutu, ana maamuzi magumu, ameamua sasa kila saa 12 mimi nitakuwa hapa Jumanne, kila saa 12 nitakuwa hapa, kila saa 9 usiku nitaamka, naweka simu yangu kwenye alamu, hata kama nimechoka, ikipiga piga kelele, naamka naanza kuomba, nitaizunguka nyumba yangu. Ondoa, kataa ile hofu na woga. Hey, subutu kufanya jambo. Naongea na mtu. Subutu kufanya jambo jingine. Jifunike shuka jepesi, ondoa blanketi. Sasa baridi ikinipiga hapa ikinisumbua, ili nikija kufikia saa 7 saa 8 usingizi utoke kwa sababu baridi, niweze kuamka niombe. Bomoa msingi, fanya msingi mwingine. Fanya maamuzi. Sasa mimi nitayaweza. Mimi saa 8 nitaomba kweli. Mimi nitafunga. Una hofu na woga, utakaa katika kilio na kusaga meno Vitakujia kama chakula kwako maisha yako yote. Utaomboleza, utakuwa ni mtu wa kuhistorishia wengine, nina shida, nina hiki mume wangu, mimi mke wangu, mimi watoto wangu, mimi najua watoto shule, mimi nasikia nyoka, mimi nasikia mizimu, mimi nasikia pepo. Acha wewe taka kwenye vitu hivyo, watu walisha vitokamo, wao wamesonga mbele, wamefanya maamuzi, na wewe kafanya maamuzi. Makofi kwa Yesu. Sigara. Wewe kweli utaweza kuacha ile kama utaishi bila mume, utaishi bila mwanamume, bila kijana? Wewe kweli mwili utauweza au utauweza? Umejidanganya. Yani wanakuletea maneno ya kutengenezea hofu na woga na mashaka. Kataa kitu hicho. Neema ya Mungu iko mbele yako, uwezo wa Mungu uko mbele yako. Fanya maamuzi, angusha tabia hizo chafu, fanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako. Kila unachotaka kufanya chema cha Mungu, lazima Ibilisi para apitishe mishale ya hofu na woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tujenge madhabahu. Ukihesabu gharama za madhabahu, ukihesabu vigae, ukihesabu spika, ukihesabu meza, ukihesabu mic hizo, yani vina gharama kubwa. Ukisubu tutaviweza kweli? Hapa tutaweza kujenga? Hapa tutanunua jambo hili? Hatutaweza. Mkutano na chakula, yani tunatakiwa hiki, tunatakiwa hiki, tunatakiwa hiki, hatutaweza. Lakini tuliposonga mbele tuliweza, hatukuweza? Tuliweza, hatukuweza? Haleluya. Hiyo tarehe 10 na tarehe 11 ilikuwa ni shike mshike, haikuwa kazi nyepesi. Ndio tulikuwa tumetoka kwenye msiba, tumetoka kwenye pilika pilika za hapa na pale, tumetoka kwenye mkutano wa askofu, yani hatuna hela, hatuna chochote, lakini tukasema hiyo tarehe 10, yani Mungu atusaidie twende. Naongea na mtu hapa kila niliyekuwa nakaa naye nazungumza naye, tunaona ugumu, tukasema twende vile vile, ili mradi kitu cha kwanza, kama nakumbuka hapa tulipochanga pesa hapa, nikagawa pesa za usafirishaji vyombo kwanza, nikasema vyombo vikishafika mle betri zimo, yani lazima nataka tusitake, wamelala njaa jana chakula, yani hakuna nini, vyombo kama vinaongea, tutahubiri Injili. Tukaenda, Mungu akafungua mlango kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula kikaja, tukachanga changa, michele imepatikana, ndizi zimepatikana, kila kitu kimepatikana. Kwa kweli Mungu abariki sana. Tumepata tenti, tumepata viti, tumepata maziwa, tumepata chakula cha wageni, samaki na nyama, kula wala tukula dagaa. Kanisa. Haleluya. Sijakaa sawa, mtumishi wa Mungu Elivita ananiambia sasa, pastor, hakuna cha kutembea na miguu hapo sasa. Gari hilo hapo limeingia.
Yesu, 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 anaweza, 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 anaokoa, anaokoa.
Katika jina la Yesu. Ulikuwa umehesabu gharama za gari? Ulihesabu petroli? Gari likanikuta hapa. Haleluya kanisa. Natingisha mguu, dereva anatetemeka. Geuza hivi. Akaligeuza. Nikaliingia. Endesha taratibu. Piga indicator hapo. Simama kwanza. Kwenye kamlima kaka. Sasa. Wewe usifungue vioo sana, bana kidogo. Haleluya. Haleluya. Namaliza mkutano, dereva anakaa hapo, hakuna kwenda popote pale, yupo ameningoja dereva. Sijiendesha sasa, sikuendesha nayo. Haleluya. Kama ungehesabu gharama hizo ungeweza, lakini tulipojenga ujasiri tukaondoa hofu na woga, gari lika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani gari inakwenda bila mafuta? Mimi nikiwa nashuhudia walilipa 25 wakaweka mafuta na yaona. Kanisa la Kirera wamelipa 25 mafuta. Namaliza sasa mkutano wa kwanza, nirudishwe huku na gari likalala hapo hapo, weka hapo nenda huko kalala huko kwenye mishadi huyo dereva. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Gari ikalala hapo, nikaoga, nikanyosha, nikamaliza, nikanywa chai. Nilichomuita nikamwambia nyonyepo chai, kanywapo chai, akanywapo, sema akanywapo chai na andazi moja. Amesubiri bosi. Yeye mwenyewe huyo dereva ni mwenyekiti wa kijiji. Unaweza ukashangaa dereva ni mwenyekiti wa nini? Kule Kilela. Ndio anayeendesha mchungaji. Kwa hiyo nilikuwa kwenye uongozi pia wa serikali. Haleluya. Haleluya. Sasa nikamaliza, nikasema yafungua milango, akapangusa gari akamaliza, tukaingia kwenye gari, akanirudisha tena siku ya pili. Siku ya pili. Kanyampa chochote nje kwa nyenye. Haleluya. Katika jina la Yesu. Sijakaa sawa. Hiyo mkutano wa kwanza hivi tumefika pale, mkutano wa kwanza kama hivi tumemaliza kuhubiri. Niliona mtumishi wa Mungu anagusa mfuko na anipa 25,000. Akasema mchango wetu wa Kilela, alafu pamoja na viazi viko kwenye gari amevileta sina na nini, mliviona nyinyi wenyewe. Mliona mkuona? 25. Nikazipokea kina. Ni zenyewe sasa. Kumbe ni zenyewe. Ya kama wazazi na nini kwamba Bwana na mchumba wangu natakiwa kuolewa. Haleluya. Na pepo wachafu waliposikia ripoti hiyo na muujiza wa namna hiyo, wakarusha mashambulizi ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakarusha mashambulizi ya maneno. Na mtoto yule alikuwa hajapata ajira, ila akampata askari jeshi mwenzake mwenye fedha. Sasa mtoto anamjulisha mama yake, bwana kuna 1 2 3, lakini ile tu mama anaanza kusambaza kadi, alizingirwa na roho ya woga, roho ya hofu, kwamba watu wakija hapo watawalisha nini? Hivi nani ataendesha mkutano? Hivi ni nani ataendesha zoezi hili? Hivi sasa utaandika. Akamuita mtoto wake, ameshagawa kadi na mtoto amemwambia, amempa tarehe, akamwambia mwambie mchumba wako kwamba mama amekataa, mimi bado ni mtoto mdogo. Yule dada akamwambia, mimi mama nimeshafikia kuolewa, nataka niende. Mzazi akakataa, lakini kile kitu kiko moyo, mtoto hawezi jua. Kumbe mama ameogopa, anaogopa ile sondofu, anaogopa sherehe, anaogopa mwache watu watakao kuja pale, anatetemeka, nile kwa nani, nizungumze na nani, nitafanyaje kitu hiki? Yaani ujasiri wa kama niite watu, ujasiri kama niite baba mdogo, shangazi, mjomba, ujasiri kama mume wangu asimame kwenye kitengo hiki. Yaani huko huko ndani kwa ndani, wala hajamwambia mume wake, kumbuka dada nataka kuolewa, nazungumza na mama kwanza. Akamfinya huko mzee akasema kimya, subiri mwaka ujao. Dada akangoja mwaka ukapita, ujao mwingine. Yule askari jeshi akisema nakusubiria tu, nakupenda sana. Mwaka uliopita sasa kulikoni dadangu? Mama kumfikia asema, yani ninachotaka nikwambie, usiniambie maneno haya, mimi nataka nikupeleke tena uongeze kozi nyingine na kusoma. Dada yule hajui kinachoendelea, kumbe mama ni mwoga. Yani roho inadunda hofu na woga. Wale wachawi walikuwa wanapingana kitu hicho, ule mlango, ile familia wasionekane mtoto akaolewa, wakarusha ile hofu na woga ikampata. Mwisho mwisho alishia namwambia uende uolewe. Sasa yule ni tajiri, mfanya kazi, anasema tufunge ndoa, alafu pia alete mahari huku. Huyu akasema mimi akitaka kufunga ndoa hapa, sherehe mimi ifanyeje? Mimi sina hela ya kujenga vibanda, kuna matenti. Dada akapiga simu. Sasa huku sisi unajua sisi kijijini huku unajua matenti na nini, wapokea nyie watu wakubwa. Yule mwanamke akasema sasa dada, mimi naomba nikutumie 700,000 mpe mama yako. Yaani hizo hazihesabiki, 700,000 zishughulike na jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani natamani kama ningekuwa na mimi leo, mimi kama mimi ningeolewa leo hiyo sasa. Natoka hivi kanisani na kwenda kuolewa na kufunga ndoa. Haleluya. Lakini wachawi ndio shughuli yake waliona. Wanashughulika na vitu hivyo. Dada akasema hii hapa mama 700,000 hii hapa. Nimwambie baba. Akasema wewe hukunizalilisha mimi. Yaani ionekane yule mume wako ametupia 700,000. Ah, mimi nimemwambia ni ya kwangu ni matumizi ya chakula na nini, mavazi na nini, mikoba. Ah, unanizalilisha kwamba unanifanyia sherehe. Akaikataa ya mkwe, akakataa na ya mtoto. Ni pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo wanashughulika na jambo hili. Tarehe na siku ya kwenda kuolewa, kuchumbiwa, inaweza ikafika pakatokea mbea, pakatokea adui Anakuta pale unajenga jenga kibanda, unataka kuweka kwa biashara. Yaani ukiweka hapa biashara chukua mteja hapa yupo. Kwanza hapa kuna wachawi. Hapa unataka kuweka huduma hapa, hapa kanisa hapa. Yaani kijiji hiki kuna wachawi moja hata. Kwanza watakubali, una vibali wewe, watakukamata leo hii. Kitu unasikia roho inakwambia, roho ile kutisha, kuogofya kwamba usiendelee mbele au niache imani au niache uokovu. Yaani hizo ni roho zinatumwaga. Haleluya. Unaanza hatua yako, unatumika, unaomba, unasikia kuna woga, kuna mashaka. Yaani hivyo vitu viroho vinatumwaga. Ukisikia kitu hicho mpendwa kaka, haijalishi unamwona mama mbele, dada mbele, mchungaji mbele, mtenda kazi. Ibilisi anaweza kumtumia yeyote. Naongea na mtu. Anamtumia yeyote, ananyanyuka kule na tamko lolote lile. Lakini ukilipima kwenye kazi ya Mungu inapishana. Usimsikize mtu huyo. Simama na tamko la nani? Simama na agizo la nani? Simama na mpango wa Mungu. Sasa wanataka ndoa. Wamesha kuwezesha 700,000. Sasa tatizo jingine ni kwa umesema mwaka mmoja upite kwanza, umepita mwaka mwingine. Sasa maziwa kwenye kifua ni kama makanda mbili yanazidi kushuka. Mimi niishie wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mwisho mwisho yule dada alifanya maamuzi ajiue. 700,000 anayo, familia wamekataa, hakuna kinachoendelea, mchumba anamtaka ni tajiri kule, na wote wana kozi moja, ni maskari jeshi. Dada akafanya maamuzi kufanya nini? Bora nijiue. Hofu na woga likisha kuangukia, limemkamata mzazi, likahama sasa likaingia kwa mtoto. Mtoto akakosa majibu, amekataliwa, kila mlango umeziba. Sasa ibilisi analeta kilio chenyewe hiyo msiba, mtoto akajinyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto akajinyonga. Akaunti yake imelalia mle 700,000. Mimi ningeondoka na 700,000. Naenda nayo vipi? Naiacha kwanza kitandani na naondoka. Sasa ibilisi kazi yake ndio hiyo. Akishatega mitego huku na kule, ukaruhusu woga na mashaka. Haleluya. Ndoa yako kwisha, biashara utaifanya, kanisa, huduma, madhabahu kama inaendesha kazi ya Mungu yenye maana, lazima tetemeko lije, lazima utisho uje, vita itokee, farakano zije za namna hiyo. Unatakiwa muombe Mungu akupe neema, uwe na uwezo wa kuhimili mikiki ya namna na nafasi kama hiyo. Wakati mwingine usipende sana sana kutaka ushauri kuna kule, mara kwa mara unachanganya changanya ushauri, unauliza uliza, uwe na mtu wa kumuuliza, naye unayemuuliza mtazame ni mtu namna gani, rafiki yako wa karibu unamsikiza mambo ya namna hiyo, mtazame ni jasiri, ana uwezo wa rohoni, anajua maandiko, anajua kupigana vita. Kama hawezi, achana naye, tunza mambo yako, meza pini, pigana vita mwenyewe. Naongea na mtu, pigana vita mwenyewe. Ibilisi anatuma utisho. Mtu anaweza kumaliza kusudia hapa, namshukuru Mungu nimepona, nimekuwa hivi na hivi. Mimi Bwana Odilo kwa mfano nimekumbuka hiyo, namkumbuka huyo. Ninamshukuru Mungu. Yaani kesho unasikia kinakamata kwenye tumbo, kinagusa tena kwenye miguu, miguu inayumba tena zaidi, mama yangu, kumbe hata nisipokwenda, hata nisiporudi tena. Unatakiwa kwenda tena zaidi. Aliyekuponya atakupigania tena. Kanisani ibadani, ile kitendo cha kurudi nyumbani, mume wako, mke wako aliyekuachia anageuka, anakuwa mbogo, anakuwa kinyume na wewe. Lakini alishasema kweli nimepona mke wangu, mume wangu umepona, kwa kweli Mungu akutangulie ende salama. Kitendo cha kurudi wanamtumia ile roho ya kutisha, roho ya mashambulizi. Yaani ukiyasikia hiyo sio yeye, kuna pepo mchafu amerushwa ndani yako. Usivipe nafasi wala kibali. Kataa, tumia hekima pale, tumia mbinu pale, lakini hakikisha umesimama na nani? Mtu yeyote anaposimama kwenye msingi wa Mungu, kwenye roho wa Mungu, Mungu anaachilia hukumu ya kweli. Ni kama hujanielewa. Narudia, ukisimama katika njia iliyonyooka na Mungu, Mungu ndiye anasimama kwa hakimu, atahukumu, atapigana maadui, atakupishanisha na mabaya yao, atakupishanisha na maneno yao, atakupishanisha na ajali, atakutenganisha na misaraba hiyo. Kwa sababu gani? Wewe umesimama katika njia nani? Alafu zungumza, itangaze kweli, zungumza ulichojaa nacho moyoni mwako, eleza haki yako unaijua, dai haki yako, sema, zungumza. Kama ni ubaya ubaya, kama ni mema ni mema. Lakini Mungu akiona umesimama kwenye njia yake, nachokueleza atanyosha mkono atakupigania. Angalia kitabu kipi? Mhubiri sura ngapi? Ya 8 mstari ngapi? Mstari wa 5 soma. Mstari wa 5. Hapo nimo namaliza. Hapa nimo namaliza, muda wangu umeisha. Umeona?
Mhubiri 8 mstari wa 5 anasema aishikaye amri hatajua neno baya. Wote rudia maneno hayo. Haishikaye amri hatajua neno ba, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu. Aishikaye amri hatojua neno baya. Ina maana maisha nini? Ina maana aliyesimama na Mungu hatopatwa na kitu chochote kibaya. Lakini anasema mtu wa namna hiyo ndani yake pawepo na moyo wa hekima, ajue wakati na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujanielewa labda. Nisikilize. Umeshikia amri ya Mungu. Kuna wakati muda fulani unaweza ukashambuliwa. Wakati unashambuliwa, ujue wakati huu ni wa kujibu mashambulizi, aidha kwa maneno au kwa matendo. Kuna mtu anasema naye, anaweza akawa ni mme, anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni bosi wako, anaweza akawa ni mzazi. Ametumiwa, anainuka kinyume na kazi ya Mungu, kinyume na maendeleo yako. Sasa lazima Mungu umwombe akupe busara na hekima na moyo wa hekima wa kujua wakati huu ni mjibu katika maneno au ni mungojeshe katika matendo. Kuna mtu ananipata? Anasema moyo wa mtu mwenye hekima na busara hujua wakati wa hukumu. Amesimama kwenye haki. Haleluya. Nisikilize. Anaweza akatoka hapa ni mwanamke, anarudi nyumbani anasema nimesimama kwenye haki, mimi sipasi kurudi soga. Anasema mwanamume, usiniulize maswali, mimi niko nyumbani kwa Bwana. Mimi nimesema toka wewe, mimi niko kanisani. Watakuzaba makofi, watakutunisha mashavu. Haleluya. Msimamo ukae ule ule, siachi ibada, siachi mahudhurio, ninarudi tena na Alhamisi na Jumanne nitakuwepo, lakini lazima uwe na moyo wa hekima pale, nijibu sitaacha au ninyamaze. Kwa hiyo kuna sehemu ya kunyamaza, kuna sehemu ya kujibu. Msimamo ndani ni ule ule ule. Ile tu akuja asubuhi, anatoka kwenye ziara yake anakuta jamaa huko. Kwani silikuwa Jumanne? Silikuwa Jumapili? Mimi nifikiri navijua. Juzi nilisema usiende. Mimi nifikiri ulikuwa unatania. Ni majibu mazuri ambayo hawatakutunisha mashaka. Msimamo huko pale pa unaweza kumjibu kwa maneno, lakini pia usimjibu kwa maneno akaona matendo. Kimya kimya matendo yanaendelea. Haleluya. Anasema hivi, aliyesimama katika amri ya Mungu hataona jambo ba. Lakini huko akamaliza anasema hivi, lakini awe na hekima na busara, atambue wakati na muda wa hukumu. Unataka kutoa maneno gani? Unajibu nini? Umesema nini? Chunga sana maneno yako unayozungumza. Naongea na mtu. Chunga sana maneno unayozungumza. Wakati wako ni wakati upi, majira gani unapokuwa unatoa maneno ya namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuate sasa mstari wa 6. Anasema, kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu, kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa. Anasema kwa maana kwa kila wakati kuna hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kila majira, kila tukio linalotokea kwako unatakiwa ujue hapa natakiwa nilitatueje. Lakini wakati unatatua hilo tukio, wakati utisho upo, vita ipo, vizuizi vipo, mapingamizi yapo, lazima ujue kwa wakati huu unajibu nini, kwa wakati huu unazungumza nini, majira gani nifanye maamuzi haya. Naongea na mtu? Haleluya. Kwa hiyo pale hekima inatakiwa itumike, lakini kubwa katika yote, hakikisha usimwache Mungu ukaenda kwenye njia nyingine. Simama na nani? Kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu, kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa. Mstari unaofuata wa 7, kwa kuwa ajui yatakayokuweko kwa kuwa ajui yatakayokuweko, kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi yatakavyokuwa? Ajui kitakachotokea baadaye. Kwa hiyo hapa anafundisha tuwe makini. Naongea na mtu, uwe makini katika kujibu kwako, uwe makini katika majira fulani, uwe makini katika matukio kadha wa kadha unayokuwa unaangukia nayo. Wakati huo Katika matukio hayo ndo kuna vitisho, ndo kuna mashambulizi, ndo kuna maneno ya kukurudisha nyuma, ndo kuna vizuizi, ndo kuna mishale ya kutia hofu na woga. Lazima ujue mazingira na majira, kwa kuwa hawajui yatakayokuwa yatakayokuweko. Kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi yatakavyokuwa? Mstari wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa mwisho, mstari wa 9 anasema, mambo hayo yote nimeyaona ni katika moyo wangu, katika kila kazi iliyofanyika chini ya jua. Kuna wakati ambapo mtu mmoja anayo mamlaka juu ya mwenziwe kwa hasira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Sometimes, wakati mwingine ana uwezo wa kuwa na mamlaka juu ya mtu mwingine, lakini kwa hasira zake. Kuna mtu amenielewa? Sasa utajuaje kama mtu ni kwa hasira zake? Utajuaje kama mtu ametumiwa? Utajuaje kama pepo wachafu anapita mtu huyu? Katika yote, haijalishi ni pepo wachafu, sio pepo wachafu, ni kwa hasira zake, asili zake. Wewe simama na amri za nani? Na sheria nani? Taratibu za nani? Mfumo wa nani? Wakati huo huyu mtu mwenye hasira zake atakuwa anakutisha, anaweza akakuzuilia, anaweza akakukataza, anaweza akawa kizuizi, lakini ana mamlaka juu yako kwa hasira zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni mume, anaweza akawa ni bosi, anaweza akawa ni mpangaji wa nyumba, bwana mwenye nyumba, anaweza akawa ni mtawala, au anaweza akawa ni mtu mwenye cheo. Kwa hasira zake binafsi akawa kinyume na wewe kwenye kazi ya Mungu, akawa kinyume na wewe kwenye maono yako nataka kufanya. Lakini yote katika yote, tazama na kuchunguza, je, Mungu analikubali jambo hili sahihi mbele za Mungu? Kwa hiyo usitengeneze mazingira ya woga wala hofu katika kazi ya Mungu. Kataa katika maono na taratibu ambazo Mungu amesema nitakubariki, nitakuinua, nitakutumia kwa namna moja nyingine, katika mipango naipanga kukamilisha maono yako, na ni mpango mfumo wa Mungu vizuri, hujamkosea Mungu, usitengue jambo lolote hata hili. Muangalie Mungu, mtazame nani? Mungu. Mtu mmoja anasema, mstari wa 9, mambo haya yote nimeyaona nikachia moyoni mwangu katika kila kazi iliyofanyika chini ya jua. Kuna wakati ambapo mtu mmoja anayo mamlaka juu ya mwenziwe kwa hasira yake, kwa hasira ya, hebu wote tamka, sema kwa hasira zake. Hey, kazi ya Mungu ipime katika maamuzi ya Mungu. Ukikuta sivyo ilivyo, achana naye. Ni hasira zake, ni mtazamo wake, ni kanuni zake, sio kanuni ya Mungu. Simama na nani? Mtu ambaye amesimama na kanuni ya Mungu, amesimama katika sheria za Mungu, anaangalia kama Mungu anavyosema, anasema wala hakuna neno baya lolote litakalompata, ila laweza kumpata Petro atakapoanza kuyumba na kutetemeka, akawa na woga na mashaka, atazama bahari. Mpigie Yesu makofi. Hapo ulipo simama juu. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako, weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu tunapomaliza ibada yetu. Tamka maneno, sema Bwana Yesu, najiweka mikononi mwako. Mimi si chochote, mimi si lolote. Nakuhitaji Mungu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Bwana wangu. Unijaze imani, nijaze ujasiri.
Jaza imani, jaza ujasiri, neno lako liwe kiongozi.
Neno lako la leo liwe kiongozi. Roho Mtakatifu, kupitia maneno haya nipate ujasiri, nipe neema ya kushinda woga, ya kushinda hofu.
Roho maneno haya pate ujasiri, nipe neema kushinda shida.
Kwa jina lako Yesu, nijaze hekima, nijaze maarifa ya kuenenda na wewe, nitie muhuri, nisikuache wakati wa vita, wakati wa misukosuko, wakati wa vitisho, hofu na woga vinaponitokea, nipe neema, nipe ujasiri wa kusonga mbele.
Kwa jina lako Yesu, jaze hekima, jaze maarifa ya kuenenda na wewe. Tia muhuri, usikuache. Wakati wa vita, wakati wa misukosuko, wakati wa vitisho, hofu na woga vinaponitokea, nipe neema, nipe ujasiri wa kusonga mbele.
Kwa jina lako Yesu, sitaogopa, sitarudi nyuma, sitatikisika, sitamkana Yesu, sitamkana Mungu.
Kwa jina lako Yesu, sitaogopa, sitarudi nyuma, sitatikisika, sitamkana Yesu, Sitamkana Mungu.
Siku za maisha yangu najiweka mikononi mwako.
Siku za maisha yangu Toka mikononi.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tawala maisha yangu yote katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tawala maisha yangu yote. Amen.
Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu niombe. Wakati mwingine unajifunza, wakati mwingine unajifunza namna hii, kuna jambo nalikumbuka, kuna mahala ambapo Roho Mtakatifu amekupeleka, umeona na kujua kwamba kabisa hapa natakiwa nijenge imani, niwe jasiri. Kumbe uoga huu na hofu ni mpango wa shetani. Kuna sehemu imepelekwa na kukumbuka. Weke mikono yako juu, nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hao watu wako ni wa thamani, umesema nao wamepata kusikia na kuelewa. Mahala popote pale ameangukiwa hofu na woga, ninaomba neema yako na uweza wako Mungu upate kuwawisha kwa neno lako la leo. Maneno machache haya mafupi, ninaachilia roho yako ya ujasiri, ninaachilia roho yako ya nidhamu, ninaachilia mafuta ya imani juu ya watu hawa wageni na wenyeji, kwa jina lako Yesu Kristo. Usimwache yote hiyo yule kupotea. Neema yako Mungu ninakusihi na kuomba iwazingire watu hawa tumekusudia na kuwapa jambo moja, kukutumikia tukisonga mbele. Kwa jina la Yesu Kristo, watu hawa ni wa thamani, naweka mikononi mwako Mungu. Huenda kuna mapito baba yanapitia, mama anapita kwenye changamoto, ameshambuliwa kwa mishale ya uoga na hofu. Uweza wako na mamlaka waingiliwe ndani ya watu hawa, wafungue macho yao, wape hekima na maarifa, zungumza nao mioyoni mwao. Tunatamani kuvuka kwenda sehemu nyingine. Neema yako Kristo Yesu iwavushe katika changamoto anayoipitia. Kwa jina lako Yesu Kristo Mnazareti, ninawatakasa kwa ujumbe wa leo, na wote tuseme amina. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, katika jina la Yesu.